Hey guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Momanyi Hyline here. Today I'm back. I'm back with my love bites. So before you start your sex game, there are some parts of the body of our men where we as women, we are supposed to touch before we start the game. Wakati unaguza ndo unaamsha nyege za mwanaume wako. So here are some of the parts I'm going to show you where you are supposed to touch your man to prepare him well to start the sex game. Number one, on the hair. Kwa kichwa cha mwanaume wako unafaa kukuna kuna, ukikuna kuna kama mwenye anamtoa chawa. Ukimkuna kuna hivyo ana feeling kama yani ako kwengine. He feels so good when you touch him on his head. Number two, on his ears here. Unajifanya ni kama unamng'atang'ata la kama mwenye anamuumauma lakini humuumizi. You use your teeth. It's like you want to bite him but haumuumi, yani unampapasa papasa tu. When you are doing this, tembeza ulimi wako hapa hivi, alafu uingize hapa ndani. Most of people they like using their fingers to touch the ears of your lover during sex. It's not good. You are supposed to use your tongue. The tongue is so soft. So you need to move your tongue here. When you are doing this, breathe in deeply using your mouth. Then breathe out using your nose. Let that man feel that breathing. Utamwona mwenyewe amelegea. Ukitoka hapa, you come to the chest. Most men have hair chest here. Move your hands so softly, softly on that hair. Then you come to the, I don't know where they are called the nipples, eh? Kwa chuchu, chuchu za mwanaume. From here you come to these parts. Tembeza mkono wako hapa. Tembeza mkono wako pole pole tu, slowly. Usifinye, unaguza tu soft soft. Then tumia kiganja chako ukitembeza so softly. Mwanaume atafeel poa. Ukitoka huko, teremuka na ulimi wako or move down with your tongue. Down, down, down mpaka kwa kitofu. Ukifika kwa kitofu, move your tongue in circular motion on that umbilical cord of the man. In circular motion. Then move down. Before you reach the compressor, before you reach the compressor of a man, there is like a V shape. I don't know how I can show you. Ngata, for example, here is the compressor of the man. This place, From the umbilical cord, down the umbilical cord, there is something like a V shape. Hapo ng'ata ng'ata ukitumia meno yako, unaumauma lakini haumuumizi, ukitembeza ulimi wako so soft. Nakwambia hapo mwanaume atakuwa amefeel, atakuwa amefeel. Ukitoka huko, come to the buttocks, the buttocks of your man. There are some dimples on the top, the buttocks of your man. There are some part dimples, eh? Buttock dimples. Chezea huko, move it with your thumb, play with that part using your thumbs, the part dimples of your man. Then move your thumbs there so softly. Tembeza, tembeza pole pole. Utafeel mwanaume akikuita majina. Oh baby, I love you baby. We need to make our man so happy. We need to play with them. We need to know the parts where we touch them. They feel like they are in heaven, heaven on earth. Eh? From the butt dimples come to the spinal cord of your man. For example, if you have some nails, try to move your hand, your nails on that backbone or spinal cord of your man. Tembeza vidole zako hapo nyuma pole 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 tu, unazitembeza pole pole. Kama uko na makucha unajifanya ni kama unamgwara pole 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 pole. Mwanaume atafeel poa, huwa anafeel vizuri. Unajua huku kwa spinal cord kuna mifupa mingi ambayo inakutana huko, so huko ukimguza anafeel ni kama unaamsha nyege zake. So from the spinal cord you move to the waist. I don't know how I can call this part. Yeah, hapa karibu na kiuno hapa. Ukimguza tu hapo na kiuno huwa anafeel vizuri. Jaribu kutembeza ulimi wako huko hapo kwa kiuno, unafika the other corner, the other corner. Mwanaume atafeel vizuri, atafeel vizuri. Ukitoka hapo kuja kwa matunda yake sasa. Come to the balls, the tests, eh? Yeah, tests. Jaribu kuzichezesha but usifinye, don't squeeze them. Unajaribu tu kuzitembeza. Ikiwezekana unaweza ziweka kwa mdomo, ujaribu kuzirotetisha kwa mdomo, hata vile vizuri. Ni hayo tu for now. Let's meet on my next video. So for women, learn your man. Learn all the parts of your man. Know where the G spot of your man is. Okay? Thank you for watching. Let's meet on my next video. Bye.